Utakaso. Neema ya ajabu kupakwa na damu ya Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba.
Kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame, ukijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
na msifu na msifu na
Na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
mimi namsifu
Na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
namsifu.
Na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Wewe Mungu li hai, jemedali uliye mwaminifu, tunakusifu wewe Jehova Shama, tunakusifu wewe mwamba uliye mwaminifu. Tazama wakati na muda huu, e Mungu li hai, watoto wako tunanyenyekea mbele zako popote walipo hapo, unaweza ukamshukuru Mungu. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie Mungu ninakutukuza mwanao. Mwambie Baba ninakutukuza mimi mwanao. Ni Mungu ambaye unatuwazia mema. Ni Mungu ambaye tunawazia yaliyo mema. Shukuru Bwana kwa kinywa chako. Jehova ile tunakutukuza mfalme. Ninakutukuza kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ninakuinua Bwana kwa kuwa Mungu li hai. Unaenda kusimama juu ya taifa letu. Unaenda kusimamia haki juu ya taifa letu la Tanzania. Tunakutukuza Jehova ile kwa kuwa wewe Mungu unaenda kujitukuza. Unaenda kujitukuza kupitia Tanzania. Unaenda kujitukuza kupitia Tanzania. Unaenda kuibadilisha Tanzania. Tanzania ambayo itasimama katika haki. Wewe Baba uliye mtakatifu, wewe Mungu uliye Mungu wa haki, Baba unaenda kusimama. Tunakushukuru Bwana. Sema asante. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya ndugu zetu, asante kwa ajili ya watu wetu wa karibu. Baba tunakushukuru kwa kuwa umeachilia uzima, umeachilia afya njema, umeachilia nguvu katika roho. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu akutakasa, akusafishe. Yamkini uliwaza kinyume na kusudi lake, yamkini uliwaza kinyume na mapenzi yake. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Mungu tunaomba rehema, tunaomba utakaso wako, utusafishe watoto wako, utuoshe kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani Bwana. Tunanyenyekea mbele zako watoto wako, tukiomba Bwana tusafishe kwa damu yako. Tazama wakati na muda huu Bwana, watoto wako tunaendelea kujifunza. Tunaomba Bwana Roho Mtakatifu tufundishe, tufundishe sisi wanako e Bwana. Basi Bwana usinyamaze, usikie kilio chetu, usikie sauti zetu, usikie maombi yetu, usikie haja ya mioyo yetu Bwana. Sikia haja ya Watanzania Mfalme, kupitia jina hilo lipitalo majina yote, nikiamini wewe Mungu unasikia na unatenda. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, nikiomba na kushukuru mwamba wa vyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Jambo jingine ambalo litakufanya wewe Mungu afanye yaliyo mema katika maisha yako au akupe unachostahili, kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hiki ni kitu muhimu sana ambacho Mungu anaweza asijisikie ugumu kumtendea aliyo mema mtoto wake, kumpa kinachostahili ambacho ni chema, ambacho ni kizuri mwanaye, pindi pale ambapo anapoweza kuomba sawasawa na mapenzi yake. Ninaweza nikatolea mfano halisi. Mzazi anapomfanyia mtoto jambo kwa urahisi, Ni pale mtoto anapoomba kitu au kufanyiwa jambo fulani ambalo liko katika mipango ya mzazi. Ninajua kila mzazi unakuta amepangilia mipango yake ya kwamba mwanangu kwa kipindi hiki nitamtimizia 1, 2, 3. Anakuwa amepangilia. Sijajua kama wazazi wote wanafanya hivyo. Nafikiri ni hivyo. Japokuwa sio rahisi kumwambia mtoto kwamba nitakufanyia 1, 2, 3. Maana kuna vikwazo ama kuna mambo mengine au kuna emergency inaweza ikatokea ukakwama, halafu umeshamwahidi mtoto na ukashindwa kutimiza, inakuwa shida. Lakini kwa Mungu wetu hajawahi kukwama. Ninatolea mfano kwa mwanadamu. Mzazi anakuwa amepanga jambo 1, 2, 3 kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo watoto wake watakapomuomba mzazi kitu ambacho kinaendana na mipango aliyoipanga kuifanya kwa watoto wake, inakuwa ni rahisi kumpatia mtoto, wala hatajiuliza maswali, atachukua atampa, kwa sababu kilikuwa ndani ya nini? Ndani ya mipango yake. Ijapokuwa mtoto ni ngumu sana mpaka na yeye awe rohoni kuhakikisha anaomba kitu ambacho kiko katika mapenzi ya mzazi wake. Sasa tunakuja hata sisi ni watoto tu. Neno la Mungu linatuambia tusipoongoka kama watoto wachanga, ufalme wa Mungu hatutaweza kuona. Sisi mbele za Mungu ni watoto, na tayari Mungu alisha plani mipango ya kututendea au ya kumfanyia mwanadamu akiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishawahi kusema ya kwamba hakuna jambo jipya ambalo Mungu analitengeneza kwa mtu. Hakuna hitaji jipya ambalo atalitengeneza. Mungu alishakamilisha kila kitu, everything you need tayari kilishakamilika. Mungu alishaweka vyote. Hakuna kusema sasa niende Mungu nikamwambie Mungu anitengenezee hitaji langu hili. Tunachofanya tunaenda kuomba ili akupe. Ataangalia unaomba sawa sana jinsi alivyokupangiwa kukupa hapa duniani. Anaangalia huyu mtu anaomba sawa sawa na jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi Mungu kukufanyia. Sasa hebu jiulize, kati ya mambo ambayo unamwomba Mungu, je, ulishawahi kukaa chini ili jambo ambalo naliomba kwa Mungu ni mapenzi yake au vipi? Kwa kati ya jambo ambalo litakufanya upate mema katika maisha yako ni pale ambapo utajua kuomba sawasawa na Mungu anavyotaka au alivyokusudia kukutendea. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Ujasiri wetu ni pale ambapo tunapoomba sawasawa na mapenzi yake, Mungu wetu ana uwezo wa kutusikia. Mungu wetu ana uwezo wa kufanyeje? Wa kutusikia. Swali la kujiuliza, ujasiri huo unao wa kumwomba Mungu? Je, unaomba sawasawa na kusudi lake? Unaomba sawasawa na mapenzi yake? Hilo ndo swali la msingi la kujiuliza. Unaweza ukawa unalia, unasema ya kwamba Mungu hivi na hivi, imeenda huku na huku, kona mbili tatu, hanijibu, hafanyi. Je, ulishawahi fikiria yale ambayo unayaomba ni sawa na kusudi la Bwana? Sasa hapa, mwana wa Mungu, hauwezi kumkwepa Roho Mtakatifu. Unahitaji mema kutoka kwa Mungu, hauna mbadala. Lazima Roho Mtakatifu ahusike, kwa sababu yeye ndio anayetusaidia kuomba. Warumi 8:26. Umeona? Warumi 8:26 inasemaje hapo? Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.